Kama uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hiyo ili wajue Baba Mungu wa pekee, atakayewajulisha Baba Mungu wa pekee ni mwana atakayemfunua huyo Baba kwao. Jamani, mnaunganisha hii kitu? Sasa elimu ya kweli itakayomfunua Baba ili tumjue, atakayetupatia hiyo elimu ni mwana. Kwa hiyo kupitia elimu ya mwana ndipo takapopata Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hiyo tukiweka mwana pembeni, hatuwezi kuelewa Mungu wa pekee wa kweli. Lazima mwana amfunue kwetu. Na Biblia imesema kwamba mwana atachagua kuwaonesha. Kwa hiyo mwana atachagua ni wanani atakaowaonesha Baba. Ndio maana nimehubiri hapa nikasema hivi, anasema ni mimi aliyewachagua. Jana nilikuwa nazungumzia hili neno kuchagua jioni. Nikasema kuchagua, anachaguaje? Anatuchagua katikati ya watu. Kama mtu anaweka maembe 1000 hapa, anakuambia chagua maembe 100. Yaani kuna maembe mengine utakuwa unaacha unachagua hilo, unaacha mengine unachagua. Yaani ndiyo kuchagua. Kwa hiyo mwana mwenyewe kati ya ulimwengu alituchagua sisi, anasema nimewachagua ili mpate kuzaa na matunda yenu yaishi au yaendelee kuwa kwapo. Sasa ni mwana aliyetuchagua atufahamishe Baba ni nani. Kwa hiyo tukimuelewa huyo mwana, ndani ya mwana ndiyo kuna Baba. Sema amen. Kwa hiyo tusipomfahamu mwana, mwana hata tufahamisha Baba. Ndio maana kuna mstari hapa, Yohana 14. Hebu nifungulie mstari huo. Yohana 14 mstari wa 10. Yohana 14 mstari wa 10.
Amen. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu hufanya kazi zake.
Uamini kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Maneno yote nayowaambia siwaambii kwa sababu yangu mimi mwenyewe, lakini Baba aliye ndani yangu ndio huzifanya kazi zake. Kwa hiyo kama tutapata Baba lazima tupate mwana, kwa sababu mwana ndiye anayebeba Baba ndani yake. Wakujue wewe Mungu wa kweli. Tutamjuaje huyo Mungu wa kweli? Huyo tunamjua kupitia mwana. Ndio maana anasema kukujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma duniani. Kwa hiyo tukielewa Yesu Kristo aliyetumwa duniani ndiye aliyetumwa kumfunua Baba. Ndio maana anasema ukiniona mimi umeona Baba. Yohana 6. Yohana 6. Kuna mstari hapa naomba unisome, mstari wa 40. Sijui Biblia hiyo itasemaje, lakini tutaisaidia na Biblia zingine. Yohana 6.
Amen. Nitasoma. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya,
Mapenzi ya Baba huyo wa kweli ndiyo haya,
ya kwamba kila amtazamaye mwana
ya kwamba tunaona hapo amtazamaye mwana, okay,
na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
na kumwamini mwana awe na uzima wa milele. Nitamfufua siku ya mwisho. Sasa amesema amtazamaye mwana. Sasa hii ingine Biblia habari njema inasema maana anachotaka Baba yangu ndicho hiki, kila amuonaye mwana, kila amuonaye mwana na kumwamini.
ana uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kila amuonaye, wanatumia maneno ya mawili. Biblia zingine za Kiswahili zinasema amtazamaye, zingine zinasema amuonaye. Ya Kiingereza inatumia neno seeing, sees, everyone who sees. Neno sahihi hapo ni kuona. Kila amuonaye mwana. Hebu nisikie mtu akisema amuonaye. Kila amuonaye mwana na kumwamini awe na uzima. Ndiyo mapenzi ya Baba. Kwa hiyo kumuelewa Mungu wa kweli ili tupate uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio kumjua wewe Mungu wa kweli pekee na yule Yesu Kristo aliyemtuma, ndio uzima wa milele. Ndio sababu tunakuja kanisani. Sasa mapenzi yake huyo anachotaka na mapenzi yake Baba ndicho hiki: kila amuonaye mwana na kumwamini mwana awe na uhai au uzima wa milele. Sasa kumuona mwana ndiyo mapenzi ya Baba, kwa sababu tukimuona mwana, ndani ya mwana ndiyo kuna Mungu wa kweli wa pekee. Mapenzi yake ni sisi tumuone mwana. Sasa swali, mwana ni nani tunayepaswa kumuona? Tuna mtoto aliyezaliwa na mwana tuliopewa. Mnakumbuka kule tulitoka? Kuna mtoto aliyezaliwa na mwana tuliopewa. Sasa mwana ni nani? Mtoto aliyezaliwa ni Yesu, mwana tuliopewa ni Kristo. Mtoto aliyezaliwa anaonekana, mwana tuliopewa haonekani. Kwa hiyo lazima tufike kwenye kiwango cha kumuona asiyeonekana. Tutamuonaje asiyeonekana? Atafunuliwa. Kwa hiyo ufunuo wa mwana ndio unatusababisha tumpate Baba.